Mzigo unaanzia angani. Kuna ndege moja kubwa sana inatua nchini Nigeria. Ndani ya hii ndege kuna mwamba mmoja kumuita Lady. Lady amekuja kupokelewa na mama yake. Wakiwa ndani ya gari, mama anamwongelesha sana Lady. Anamwambia kuhusiana na maisha ya Nigeria. Mshikaji sio mwongeaji, lakini mama yuko pya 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 pya. Sasa mshikaji ni kama vile anachoka maneno ya mama yake. Mama yake anaendelea kuongea. Mshikaji kuona hivi, ikabidi aweke headphone kichwani. Nini tena? Mama kashangaa, mwanae kabadilika sana. Dakika tu chache baadaye walikuwa wamefika kwenye mjengo wao. Hao kwao ni mboga saba. Kufika hapa, mama anaendelea kufoka, anasema kwa hiyo wewe ukaona ambayo nilikuwa nakwambia ni upuuzi, si ndio? Wewe Lady ndio kuniwekea headphone masikioni ili usinisikie? Eh? Hiyo tabia ni mbaya, sijapenda hata kidogo. Mama, sasa wewe chukua speaker, weka kabisa humu ndani, halafu anza kutangaza, mji wote mzima ujue hicho unachokiongea. Mama kashangaa, mshikaji akanyanyuka kisha kaamua kujichenga. Siku chache baadaye mshikaji tayari alikuwa ameyazoea mazingira. Alikuwa yuko nje anapiga piga picha hivi. Wakati anapiga picha akawa anarudi kinyume nyume, akampalamia huyu dada wa kumuita Davina, akakanyaga mpaka kuku aliyokuwa amenunua. Davina anakasirika, anafoka kinoma. Mshikaji anasema, unakuja nyuma yangu mimi siwezi nikaona. Dada anafoka kichizi, akachukua ile michuzi akampaka na kisha akamtupia mfuko. Mshikaji kuona hivyo ikabidi akimbie. Dada analalamika kichizi, ameharibiwa msosi hapa. Kisha akaamua kujichenga. Okay, sawa. Mzigo anatutupa mpaka nyumbani kwa kina Davina. Yupo mama yake anakula makande hapa. Davina anafika hapa anaweka chakula, analalamika. Anasema, mama, mimi nimechoka. Kila siku maharage na makande, maharage na makande. Mimi nimechoka mama. Yaani hatuwezi hata tukabadilisha mboga. Mama akamwangalia mwanae. Mwanae analalamika kichizi, akamtuliza. Akamwambia, mwanangu, tulia, jaribu hata kidogo. Jaribu mwanangu, haya yatapita tu. Masaa machache baadaye Davina alikuwa na rafiki yake wa kumuita Ella, alikuwa anamlalamikia. Anamwambia, yani hapa mama amejitahidi kila namna, lakini sasa hawezi kulipa ada. Sasa nitasomaje? Yani nimesoma lakini siwezi nikafanya mtihani kwa sababu sijalipa ada. Rafiki yake Ella anamcomfort, anamwambia tafadhali tulia. Jaribu tu kuvumilia, usilie sasa, utaniliza na mimi. Sawa, tulia basi rafiki yangu. Bidada alikuwa anaongea mpaka anatokwa na machozi. Rafiki yake akawa amemfariji hapa. Okay, mzigo anarudisha huku nyumbani kwa kina Lady. Huyu hapa anaitwa John, ni mlinzi. Huyu mama ni mama yake na Lady, yuko anampa maelekezo John. Anamwambia hawezi kuwa anafanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo aende supermarket akanunue vitu wakati wakitafuta mtu ambaye atakuwa anawasaidia ndani. Sasa John anaangalia hii menu na kisha anasema, mama, mimi ninaweza nikatafuta mtu ambaye anaweza kutusaidia. Yupo mtu ambaye anaweza kutusaidia. Unaweza kumleta leo? Kwa leo hapana, lakini kesho. Mama anasema sawa, haina shida, kesho. Basi bana, John anachukua karatasi hii na kisha anajichenga kwenda kununua vitu supermarket. Huku chumbani Lady alikuwa anaongea na demu wake ambaye alimpata huko Marekani. Walikuwa wanaongea video call. Mshikaji anamwambia, kiukweli nimekumisi, moyo wangu unazizima. Dada anasema hata mimi nimekumisi kipenzi, unajua muda mrefu sana. Mshikaji anasema basi bana, nitakupigia baadaye. Anakata simu. Mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. John alikuwa amekuja kwa kina Davina. Leo hii alimkuta Davina, akamsalimia, akamwambia, nilikuwa nimekuja kumuona mama yako, kuna kazi ya kufanya, mimi nitachelewa ofisini. Bidada anasema ofisini? Mshikaji anasema ndiyo, hujui kama kila mtu anapoenda kazini anasema naenda ofisini. Bidada anasema sawa. Basi bidada baada ya kuambiwa kuhusiana na mpango uliokuwepo akasema hamna shida, kwani ana hela? Mshikaji anasema ndiyo, we watu wanatoka mpaka Marekani wana hela. Bidada anasema basi sawa, acha nifanye kazi hapa, mimi nitakuja kufanya hiyo kazi. Mshikaji akasema poa, mwamba akajichenga. Ngoma inatutupa mpaka siku iliyofuata. Davina alikuwa ameenda kwa kina Lady, anaonana na mama yake. Mama yake anaketi hapa na kisha wanaanza kubageni. Anamuuliza, utafanya kazi peke yako? Anasema ndiyo. Anasema nyumba hii ni kubwa, sidhani kama kwa mwili wako utaweza. Bidada anasema huu ni mwembamba wa reli, treni inapita, mimi naweza nikafanya kazi zote za humu ndani. Mama anacheka, anasema basi sawa, utafanya wewe. Basi kabidi amchukue aanze kumzungusha, amwonyeshe mazingira. Muda mchache baadaye bidada alikuwa ameanza kazi. Wakati anahamisha vitu anaingia Lady. Anashangaa kumkuta hapa. Anashtuka. Mshikaji anacheka, anapiga mpaka na makofi, anasema wao, hatimaye tumeonana. Bidada anachanganyikiwa, anamwambia sawa. Bidada anaomba msamaha. Mshikaji akafunga mlango akaondoka. Bidada anachanganyikiwa, mshikaji akarudi, akamwambia sasa hii nyumba utaiona chungu, nitaku. Bidada ndo anazidi kuchanganyikiwa, anashika kichwa, kichwa kinavuruga kinoma. Lakini mshikaji ndo anamfanyia tena. Basi bana, siku chache baadaye bidada alikuwa anaendelea kufanya kazi. Mshikaji leo hii alikuwa anamrundia manguo, akaanza kuchomoa nguo ya kwanza, nguo ya pili.
Marundo ya nguo kibao anamwekea hapo. Lakini pia akachukua na ile t-shirt ambayo alimpaka michuzi akamrushia. Bidada anachukia, anasema lakini mimi hatujaelewana haya. Tulikubaliana mimi nitafanya usafi tu wa nyumba. Mshikaji anasema hiyo nayo utafanya. Bidada anasema mimi siwezi nikafanya hivyo. Mshikaji anasema kama hutaki kazi sawa. Mama! Bidada anasema mama, nenda kamwambie mimi siwezi nikafanya hizi kazi. Hivi na akili timamu. Mshikaji akajichenga, akamwambia sawa nenda tu. Bidada analalamika anasema sawa nitafanya, ila sio kwa sababu nakuogopa, ni kwa sababu ya moyo wangu mzuri. Akachukua hizi nguo akawa anazikusanya na kisha akaamua kwenda kuzifua. Huyu dada anapitia mateso. Basi bana, baada ya muda kidogo anaonekana anapewa hela. Anaogopa, anamwambia vipi, kwani ni ndogo? Hapana mama, ni nyingi sana. Anapiga magoti anashukuru. Yaani Davina hajazoea hizi hela ni nyingi sana. Ila mama yake na Lady alimpa akamwambia unafanya kazi nzuri sana. Basi nikamwambia sikiliza, weka namba yako ya simu hapa, tutakuwa tunawasiliana. Bidada akatia namba ya simu, kisha akanyanyuka, wakagana na mama yake na Lady, kisha bidada akajichenga. Davina anatoka nje kwa furaha, anamkuta John, anamuaga. Lakini Lady anamuita John, anamwambia msimamishe Davina ni mwizi. Davina anashangaa, anashtuka, anamuuliza vipi ameiba nini? Ameiba wallet yangu na kulikuwa na hela. Ikabidi amsachi. Kweli akakuta kuna wallet na kuna hela. John mwenyewe akawa anashangaa, anamuuliza nini tena hiki? Davina. Lady akasogea pembeni akachukua ndoo yenye maji machafu akamwagia bidada. John ikabidi akimbie kwenda kumuita bosi wake. Mshikaji anaendelea kumtolea maneno ya shombo. Mwamba anafika hapa anamuita bosi wake. Bosi wake anaitika kisha anashuka kwenye ngazi. Mshikaji ikabidi amueleze kila kitu. Sasa huyu mama anashangaa, ikabidi sasa akimbie aende kusikiliza nini tatizo, kwa nini Lady anafanya mambo kama hayo. Kufika huku nje anakuta tayari Lady ameanza kumwagia maji. Lady anasema huyu ni mwizi kanibia wallet na hela. Mama ikabidi kwanza mtwange kibao kumuondoa wengi. Anamwambia ndio kwa nini ufanye hivi? Kwa nini usingeniambia? Mshikaji anaumia, anaugulia maumivu, mama anafoka kichizi. Akamwambia samahani Davina, pole mwaya kipenzi, twende ukabadilishe nguo. Mama akamchukua Davina wakaingia ndani. Mzigo unatupa mpaka masaa machache baadaye. Mama yake na Lady aliamua kwenda kuomba msamaha, ila mama yake na Davina anakuwa mkali kichizi. Mama yake na Lady ikabidi awe mpole tu asikilize. Akasema samahani mwanangu, ninamjua tabia yake, japo sio tiketi ya kufanya hivyo, ila naomba utusamehe tafadhali, naomba utusamehe, niko chini ya miguu yako, tusamehe mama. Mama akasema nimewasamehe, lakini mwanangu haji kwenu tena. Mama nini na wewe, tulia hapo, unamdharau mama yako? Huyu ni mwanangu wa pekee, kwa hiyo mimi siwezi nikaona anateseka nikakubali. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka kesho yake asubuhi. Lady aliamka anaenda kumwambia mama yake anataka kwenda kwa baba yake Ghana. Huyu baba yake alimtelekeza akiwa bado mdogo. Mama yake akasikiliza na kisha akasema unataka kwenda kwa baba yako si ndio? Mshikaji anasema ndio. Mama akasema okay, nenda. Licha ya kwamba mama alimruhusu Lady, lakini bado moyo ulikuwa unamuuma. Paka chai ikamshinda kunywa. Huyu ni mwanae wa kipekee, anampenda sana, moyo wake unauma, machozi anamtoka. Unadhani nini kitaendelea katika sehemu ya pili ya mzigo wetu safi? Hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia comment. Lakini pia ukishare na wengine unakuwa umetisha kinoma noma.